Hi guys, it's your girl Sandra Mbuvi. People tend to call me Tiki Sandra, but anyways, welcome back to Swift Media KE. Remember to subscribe as well. Thank you.
Jamani, nilikuwa nimekuahidi ya kwamba nitakuletea taarifa ambazo zinahusiana na helikopta ya wanajeshi wa anga ambalo liliweza kucrash kule upande wa Ole Tepesi kule Ngong, Kajiado County asubuhi ya kuamkia leo. Sasa kulingana na mkuu wa polisi ambaye amefika maeneo hayo, ametoa taarifa ya kwamba wanajeshi 17 wameweza kufariki dunia ambao walikuwa katika ile ndege ya usafiri ambayo imeweza kuanguka kule asubuhi ya kuamkia leo. Zaidi ya hapo, watu 6 wamebaki na majeraha makali sana na wanauguza basi majeraha hayo hospitalini kule upande wa Kajiado. Nazidi kufuatilia hizi taarifa kwa ukaribu zaidi ili niweze kukuletea taarifa zingine zaidi kuhusiana na kisa hicho ambacho kimeweza kutokea kule upande wa Ngong, Kajiado County, katika maeneo ya Ole Tepesi. Ndege hiyo jamani, imeweza kuchomeka vibaya sana, na hizo picha ndio najaribu mwelekezi wangu aweze kuzipata. Lakini kumbuka kwamba katika ile helikopta walikuwa maafisa 23 ambao walikuwa wanasafiria mle ndani, na basi walikuwa wanaelekea katika mafunzo, lakini bahati mbaya basi wakaweza kupata ajali ambayo imesababisha vifo vya maafisa 17, lakini zaidi ya hapo wengine wa 6 wakabaki na majeraha ambayo wanauguza sasa hivi kule upande wa Kajiado katika hospitali kuu ambayo nazidi kufuatilia kwa ukaribu zaidi ili niweze kuelewa na kupata taarifa kamili yote ambayo yanayojiri kule upande huo. Kwa hiyo niambie unachukulia vipi hayo hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.